Wanafunzi milioni 1.21 walifanya mtihani siku 14 zilizopita katika vituo 28,318. Kwa mujibu wa Magoha, alitangaza kuwa mwaka huu ubora wa matokeo ulishuka kwa kiwango fulani. Mwanafunzi bora wa mwaka 2021 Bruce Mackenzie akipata alama 428 ikilinganishwa na 433 ya mwaka 2020. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie matokeo kamili na haswa tukiangazia watahiniwa bora humu nchini, tukiangazia watahiniwa 10 bora. Wa kwanza kabisa ni Magata Bruce Mackenzie kutoka Gilgil Hills Academy ambaye alikuwa na alama 428. Wa pili Momanyi Ashley Kerubo ambaye anasoma Makini School Kibos alipata 427. Tukiangalia nafasi ya tatu ambayo imechukuliwa na wanafunzi sita, naomba tafadhali nione majina hayo ili tuweze kuangazia kikamilifu katika taarifa hii ya NTV jioni. Tupe nambari ya tatu bora. Kumbuka nambari hiyo imechukuliwa na wanafunzi sita, Kuoma Charity Buyanzi, Holy Family Misikhu Girls Primary School, Mbugu wa Sharon Wairimu, Emmanuel Academy, Muteti Chantel Ndinda, Kitengela International School, Stanley Otieno Omondi, Roffinfield Junior School, Wekesa Naomi, White Star Academy na Kimani Esther Ethan Karuga kutoka Stepping School. Na mkumbuka kwamba hiyo ni nafasi ambayo imechukuliwa na watu sita. Tukiona nafasi ya tisa sasa ni Njeru Joel Junior kutoka Nyangwa Primary na Muriuki Victor PCA Mwimbi Boarding Primary School wamepata alama 423. Hongera sana wanafunzi watahiniwa wote wa mtihani wa KCPE mwaka 2021 mtazamaji. Na tukiendelea na taarifa zetu, Bruce Mackenzie kutoka shule ya Gilgil Hills Academy ndiye mfalme wa KCPE mwaka 2021 hata ingawa mtihani huo umefanywa mwaka huu. Bruce ambaye anataka kuwa mhandisi anasema hakutarajia kuibuka kidedea nchini na amewataka wale waliopata alama ambazo hawakutarajia wasitamauke. Ngina Kirori amekutana na Bruce na kuandaa taarifa hii. Tazama.
Bruce Mackenzie mwenye umri wa miaka 14 ndiye mwanafunzi bora nchini baada ya kujizolea alama 428 katika mtihani wa KCPE. Familia yake pamoja na majirani hawakuweza kuficha furaha wakati walipata habari ya matokeo ya KCPE kutoka waziri wa elimu Profesa George Magoha.
I expected at least a 400. Eh? Hata hiyo 428 I could expect it, but not like 428 to be a Kenya one. I'm so humbled. I give all the glory to God. I can say at first hata nilikuwa nashindwa kuongea.
I knew there are many potential Kenyans in the whole country, and I knew I had to do my best so I can stand a chance. I thank God, and I also thank my teachers for their efforts to ensure that, because all of them, they all trusted and believed that I could be Kenya One. And I also thank my parents because they also put effort to ensure that I did the exam to my level best.
Bruce Mackenzie pia anatoa ushauri kwa wanafunzi ambao hawakuweza kupata matokeo waliotarajia.
I shouldn't give up because this is not the end. It was just the first national exam and there are more to come.
Tafrija za kumpongeza Bruce hazikuisha tu nyumbani kwao mtaani Rongai, kaunti ya Kajiado, lakini pia zilitawala anga ya shule yake huko Gilgil kati ya kaunti ya Nakuru.
Magata was smart. Yes, he was always at the top.
Nafasi ya pili kitaifa katika matokeo hayo ya KCPE imetwaliwa na Ashley Momanyi wa shule ya msingi ya Makini Kibos, kaunti ya Kisumu. Ashley amejizolea alama 427. Ngena Kirori, NTV.